Chaguzi zote za vyama hivi vya michezo zinaongozwa na katiba pamoja na kanuni za chaguzi. Katiba, kila chama kabla ya kukisajili tunakitaka kiwe na katiba, lakini kwenye katiba tunawapa uwezo wa kutunga kanuni ndogo ndogo za kuendesha mambo yao, ikiwemo na kanuni ya uchaguzi. Lakini kanuni haitakiwi kupingana na katiba vyovyote itakavyokuwa, lakini kuna vitu vizaliwe tu kule, tafsiri patikane kule, lakini visiende tofauti. Sasa tulipoanza mchakato wa utaratibu wa uchaguzi wa chama hichi cha mpira wa kikapu, tulikwenda kwenye ngazi ya wilaya tukafanya uchaguzi vizuri. Tulipokuja kwenye ngazi ya taifa, kamati ya uchaguzi ndio imepewa mamlaka ndani ya katiba ya shirikisho la chama cha mpira wa kikapu kwamba wao ndio wenye mamlaka ya kuitisha uchaguzi mkuu kwenye kifungu cha 19 ikiwa kile chama hakina viongozi, viongozi wale wamemaliza muda wao. Sasa kabla hawajamaliza muda wao wameiteua kamati. Kwa hiyo kamati kwa kushirikiana au kwa kushauriana na baraza la michezo ndio wanaitisha mkutano mkuu. Kwa bahati nzuri kamati ilifanya hiyo kazi. Wakati wanaenda kwenye chaguzi za wilaya, tayari taarifa ya kwamba kutakuwa na mkutano mkuu na wajumbe ambao wanatakiwa kushiriki kwenye mkutano mkuu waliainishwa. Mimi kama mrajisi kazi yangu ni kueleza wajumbe halali wanaopaswa kushiriki huo mkutano kwa mujibu wa katiba, na kwa sababu gani naitoa mie. Kuna vilabu wanakuwa ni sehemu ya mkutano mkuu. Sasa uhalali wa klabu anatakiwa lazima awe amelipa ada ya 10,000 ya mwaka kwa mrajisi. Kwa hiyo mimi nawasaidia kusema vilabu hivi vinapaswa kuwa ni sehemu yenu kwa sababu tayari utaratibu huko umekamilika. Kamati walitoa taarifa ile kwa wakati. Ndani ya katiba wanasema isipungue siku 30 na taarifa hiyo ilitolewa. Lakini hata baadaye karibu na uchaguzi huu pia kamati ikakumbushia, wakawa wajumbe wanasema wao hawana nauli na chama hakina fedha. Sisi kama baraza tunasaidia vyama vya michezo kwenye mambo tofauti tofauti, ikiwemo mfano uchaguzi au kama mashindano, zawadi. Katibu mtendaji wa baraza la michezo akaidhinisha zitolewe pesa, tuangalie bajeti ya watu wanaotoka mbali kwa ajili ya kushiriki ule mkutano. Kwa hiyo tukatengeneza bajeti, nauli yao ya kwenda na kurudi pamoja na posho la kikao. Tukasema mpaka hapa tumekamilika. Tukawasiliana na watu wa Pemba, tukaiacha kamati kwamba isifanye jukumu lile, kwa sababu jukumu lile la fedha wao kazi yao ni kusimamia uchaguzi na kuhakikisha wajumbe wafike kwenye mkutano. Kwa hiyo sisi kama baraza tukasema sasa lazima sisi tulibebe, tuhakikishe wajumbe lazima waje. Mimi kama mrajisi nikawasiliana nao moja kwa moja viongozi wa wilaya ambao tayari washapatikana kwamba mnataka nitumie majina ya wale wajumbe wako ambao wanapaswa kuwa sehemu ya mkutano mkuu ili tukutumieni nauli. Utaratibu hatutumi nauli, vyama vingine vyote Pemba tuna wajumbe hatuwatumii. Tunakuwa tunawaambia tu tutumie majina, njoo na wajumbe wako, ukifika njoo uchukue nauli yako unaturejeshea tiketi yetu. Wao waligoma wakasema sisi hatuna. Tukachukua pesa mimi kwa mkono wangu, kwa simu yangu nikaituma, tena njia ambazo si rasmi, lakini nikazituma, nikamtumia mjumbe huyo alokuja kwenye uchaguzi hapa. Nilipomtumia nikampa maelekezo, nikamwambia nauli na 22,000, 3,000 itamsaidia mtu kutoka aliko mpaka kufika mkoani. Kwa hiyo si tu tuliwatumia nauli ya kutoka Unguja mpaka Pemba, mpaka nauli ya kutoka pale kijijini kwako mpaka kufika pale bandarini tuliwatumia. Kwa hiyo nikamtumia hizo zote. Baada ya muda nimemtumia majira kama ya saa 7 hivi saa 6, kwa kutegemea kesho atakwenda kufanya ile zoezi au siku ile ile, siku iliyofuata, siku ile ile ndio mtumia pesa. Usiku kanipigia simu ananiambia kama saa 3 wajumbe wa Pemba wote wamesema hawaji kwenye uchaguzi. Nikamuuliza shida nini? Akanambia shida wanasema kuna watu wamekatwa. Nikamwambia lakini kamati hao walokatwa wamekatwa kwa sababu. Kwa hiyo nikamwambia sasa kama we ni mjumbe kakatwa mtu alafu wewe unagomea, nikamwambia mbona haiko sawa sawa? Nikamwambia njooni kwenye uchaguzi, mkishafika hizo hoja mtaziraise, kwa sababu nyinyi wajumbe wa mkutano mkuu mna haki ya kupinga jambo, kukubali jambo. Sasa pale kwenye mkutano ndo mtaeleza. Lakini mimi nikamwambia, mimi kama kiongozi, maneno yako wewe nimeyasikia, hizo pesa usinirejeshe, na wapigia mimi kwa simu yangu mmoja mmoja niwaulize kweli kuna jambo hili. Nikampigia katibu wa basketball wilaya Chake, nikamsikiliza, akanieleza, nikamwambia mbona hamko sawa, hizi hoja unazonipa mbona hazikupini nguvu nyinyi ya kutokuja huku, njooni. Akanambia basi sasa mimi nimekuelewa, tutakuja, subiri nijadiliane na wenzangu. Baadaye hakunitafuta, nikampigia akanambia bwana, kauli ndio hiyo, watu hawaji. Nikamtafuta na Micheweni na Wawete, akanambia hivyo hivyo. Nikamwambia basi kama hii mmegoma wenyewe, sasa hii mimi sina la kufanya. Lakini nikawaambia Kwamba busara, mkutano mkuu, mjumbe ana haki ya kutetea jambo, kupinga. Nyie mungekuja mpaka kwenye mkutano. Sasa hoja zenu pale kama hazikukubaliwa, alafu mkatoka kwenye mkutano mkasema sisi hatukubaliani na hii, tunatoka kwenye mkutano, basi akili. Lakini leo katiba haiwezi kumfeva mtu ambaye amegoma kwa sababu ambazo mimi kama mtafsiri wa sheria au msimamizi wa michezo kwa hoja ambazo hazimbebi, yani hazijengi, manake hazijengi maendeleo ya kile chama, halafu leo katiba ile ikambebe yeye. Na ndio maana mimi nikaitafsiri katiba, nikawaambia kamati kwamba naitafsiri hivi katiba, nyinyi ndio mna maamuzi, lakini kwa hichi kilichotokea hapa, mimi kama mrajisi sikifevi na siwezi kuitafsiri hii sheria nikawafeva wao kwa sababu wamegoma. Sio kwamba wameshindwa kuja kwa sababu za kibinadamu. Wametamka kabisa baada ya hata nauli ushamtumia mtu lakini hakuja. Kwa hiyo kwa kweli kwenye michezo kuna shida, na mimi niwatake tu wana michezo wote, hata hawa ambao wameteuliwa, wamechaguliwa, tumewataka wao lila haliwahusu la watu kugoma na kufanyeje. Kwa hiyo wao wanatakiwa sasa waoneshe kwamba wao ni viongozi wa timu zote, wa wanachama wote. Lakini kama wenzetu wataendelea kugoma, lakini hoja hatuzijui, taratibu zipo zinaongoza, tutafanyeje? Tutaangalia miongozo inafanyeje, alafu tutaona, kwa sababu hata huko huko Pemba kuna wajumbe wamekuja, lakini wengine wametishwa. Kuna mjumbe katoka Pemba kaja mpaka Unguja, hakuja kwenye mkutano, anasema wamemtisha na wanamwambia asije akasupunda kama hivyo watamgomea. Kwa hiyo akanambia siwezi kuja kupiga kura kwa sababu nimetishwa. Kwa hiyo utaona kuna mtu nyuma anafanya, hawana hoja zile za kwamba nikimpa hii hoja huyu mwenzangu ataisikiliza na inaweza kweli ikasimama ili jambo lisiendelee. Kwa mimi nafikiri kwa tafsiri hii mkutano huu ulikuwa ni halali na wala hauna shida kabisa kabisa kabisa. Na kilichotokea, mimi kama wangekuja kwenye, wangekuwepo alafu nikasikiliza hoja zao, na kama kweli na utaratibu kamati ilielekeza, ukikatwa unapewa nafasi ya kukata rufaa, na nafasi ilikuwa ni ya kutosha masaa 24. Wote walokatwa ambao watu wa Pemba walisema sisi hatuji kwa sababu kuna watu wetu wamekatwa, wote walokatwa hakuna alokata rufaa, badala yake wameniandikia mimi kama ni malalamiko. Sasa mimi niliwashauri, niliwaambia ukikatwa, kabla hawajakatwa nishakutana nao hao watu na nikawafahamisha, nikawaambia ukikatwa basi kwanza kata rufaa. Baada ya kukata rufaa, mimi kama mrajisi naangalia taratibu zinazotumika kuhukumu hiyo rufaa, lakini hakuna alokata rufaa, badala yake wameleta malalamiko. Kwa hiyo wenyewe pia wamekiuka huo utaratibu. Sasa kama hatutofuata hii miongozo, maana yake hatuwezi kwenda. Kwa mimi nadhani waandishi wa habari mtusaidie tukushare hizi taarifa na ikiwezekana pia hata wao muwahoji vizuri kwamba sababu ilo sio kutotimia akidi, wasilizungumze la akidi, wazungumze kwa nini hawajaja. Hiyo ndo hoja, maana wasiangalie akidi kwa nini haijatimia akidi, na waangalie kwa nini wao hawakuja, na mpaka nauli umemtumia na barua ya mwaliko umepewa kama utaratibu unavyoeleza. Kwa hiyo utaona kwamba kuna jambo tu ambalo linakwaza maendeleo ya mpira. Lakini kwenye kanuni ya usajili wa vyama, mimi kama mrajisi napewa mamlaka kwamba mrajisi anaweza akakielekeza chama chochote kufanya jambo lolote ambalo anahisi kwamba lina maendeleo na mchezo huo. Ndio maana mimi nimewambia mkutano huu uendelee, kama kuna challenge na changamoto tutaendelea kuzitatua ili mambo mengine yaendelee.